Ngoja tupige stori kuhusu yule mdada ambaye alionekana kule jijini Dodoma kwenye Retro Tour, na ifahamike anaitwa jina la Munsi, licha ya kwamba ni mfanyabiashara ambaye ana Munsi Point na ni biashara ya kuuza nguo, ni biashara yake ya miaka na miaka, na ni mtu tu ambaye anajiweza kimaisha yake, licha ya kwamba kuna zile sapoti za masponsa za hapa na pale, lakini kiuhalisia mwenyewe maisha yake yako safi kabisa. Kwa hiyo pia hata kwa ye mwenyewe pia kujitoa auti na kwenda kumuona Diamond Platnumz ilikuwa ni jambo la kawaida sana, na tena kama ulivyomuona alikuwa na tagi ubavu la mashoga zake. Sasa hebu imagine, pengine ulikuwa unajiuliza kwamba sponsor wake yuko sehemu gani? Alafu pia maswali mengine ni kwamba unaweza ukajiuliza kwamba Diamond alijiamini nini, hata kama labda alikuwa na bodyguard wake Onesmo, lakini lazima uheshimu pia mali ya mtu. Sasa mpaka imefikia hatua ambayo Diamond amejiamini na kumtuma Onesmo ni kwa sababu, na nikupe pia hii siri ambayo ulikuwa uifahamu na hata Juma Lokole aliizungumzia, lakini ni kutokana pia kwamba vitu hivi viko hadharani na tunavifuatilia na kuvielewa, sema tu tuliamua kukaa kimya. Sasa mchezo jinsi ulivyo ni kuambie tu bila kuficha chochote. Sasa mchezo bwana uko hivi, Diamond na Munsi walikuwa wanajuana for a long time sana, na ni siri pia ambayo imeshajulikana, na ndo maana Diamond alijiachia na kujiamini moja kwa moja kumtuma Onesmo aweze kumpa ua la upendo. Sasa pia unaweza ukapata maswali mengine ambayo endapo kama Munsi angekuwa na mtu wake ambaye anamheshimu na ni sponsor ambaye yumo katika swala zima la maisha yake, basi nikwambie kwamba asingepokea ua lile kwa kuwa ni kama dharau kwa sponsor wake. Lakini mpaka mwanadada ameweza kupokea ua la Diamond Platnumz, it means kwa moja kwa moja anajiamini kwamba yeye na Diamond wanawasiliana, na si ajabu hata kwenye biashara zake na mambo yake yote yanagharamiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku jamani, hapa lawama zinaenda kwa dada yangu Zuchu kwamba inakuwaje kuwaje, kwa sababu nakumbuka last time pia Zuchu kwenye ile show ya Mwanza alimind kinoma noma baada ya kuona kuna mdada alikuwa anamshobokea Diamond, na tuliona pia ile video ambayo Zuchu alikuwa anaangalia show live bila chenga ya jijini Mwanza, na tuliona kabisa kwamba Zuchu alimind kabisa. Sasa sijajua kwa huyu mwanadada Munsi inakuwaje kuwaje, mbona Diamond ameshindwa kujishikilia na ameshindwa kumheshimisha Zuhura? Ukiangalia ni mke wake wa halali, lakini kitendo cha kuweka hadharani kitu kama kile na kumpa ua mwanamke mwingine ambaye ni kama mchepuko, yani sawasawa na kumdharau Zuhura, kwamba ndoa walioifunga ni sawasawa na kazi bure. Ndio maana kwa sasa ukiangalia na kufuatilia comment za wadau wengi wanakwambia kwamba mbele ya Diamond hakuna ndoa, Zuchu ni sawasawa anapoteza muda wake tu.